Bismillahi rrahmani rrahim. Afa anta tukrihu nnasa hatta yakunu mu'minin, je, wewe utawalazimisha watu mpaka waamini wote? Sisi tunapotoa hizi durusi na kueleza hizi haqaiqi mbalimbali, hatumaanishi kwamba tuwalazimisha watu wote washike manhaji moja, watu wote washike msimamo mmoja. La, tunachojaribu kukifanya ni kueleza ukweli ulipo na haki iko wapi, na ndio manake huwa mara nyingi tunakuwa tunatoa nukuu mbalimbali, na mara nyingi huwa tunakuja na vitabu na nususi tunazisoma kama vile zilivyo katika vitabu. Lakini taban kuna watu wengine tofahamu, hawezi kuelewa. Hata ukaleta vitabu vyote vya ulimwenguni ukawasomea hawezi kuelewa. Kisa kimoja chenye mazingatio, wanaeleza wenye kueleza kwamba siku moja walitoka watu wawili wakawa wanaenda pahali kutembea. Sasa walifika pahali jangwani, wakaona kitu cheusi kwa mbali. Mmoja akasema yule ni kunguru, mmoja akasema yule ni mbuzi. Basi ikawa ni mizozo, kunguru mbuzi, kunguru mbuzi. Basi wakasema wata tusitoe hukumu mpaka tusikilie pale karibu, tukishafika pale tutaelewa ni kunguru ama ni mbuzi. Basi wakenda, waliposikilia pale pahali, kile kitu cheusi walichokuwa wakiona kikaruka. Basi yule mtu mwingine yule mwenzake akamwambia, huyo ni mbuzi tu hata kama ameruka, huyo ni mbuzi hata kama ameruka. Hivyo kuna watu hao wako namna hiyo, ni mbuzi tu hata kama ameruka. Hivyo watu kama hao hata ufanye nini huwezi kuwaweka sawa wala hawezi kufahamu. Kwa hivyo watu kama hawa sisi huwa khitabi zetu sisi haziendi kwao. Hawa sisi tunasema rufia anhum alqalam. Sisi khitabu zetu tunaongea na watu wenye akili, watu ambao kwamba wenye kufahamu ndio ambao kwamba tunaongea nao, lakini hawa ni mbuzi tu, hata kama ameruka, rufia anhum alqalam. Hivyo huwa ndio maanake hatushughuliki maneno yao ya kejeli, matusi wanaotukana, huwa hatujibu wala hatushughuliki nayo, kwa sababu khitabu yetu haiendi kwao. Haulai rufia anhum alqalam, sisi tunaongea na watu wenye akili. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.